Katika hali isiyokuwa ya kawaida, watu wasiofahamika wamevamia na kuvunja sanamu la Mwalimu Nyerere lililopo mtaa wa Matola, kata ya Chemchem, manispaa ya Tabora, ambapo wameondoka na shingo ya sanamu hilo pamoja na fimbo aliyokuwa akiishikilia enzi za uhai wake. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema kitendo hicho kimetokea usiku wa kuamkia leo, huku akisema wahalifu wamevunja na kuondoka na shingo ya sanamu hilo pamoja na fimbo, huku akisisitiza kuwa tayari uchunguzi kuhusu tukio hilo umeanza kufanyika. Kamanda ameongeza kuwa kwenye eneo la tukio wamekuta kipande cha shuka na suruali nyeusi, kipande cha fimbo kilichotengenezwa na zege hakipo, hivyo uchunguzi wanaofanya utawapa majibu, maana changamoto ya eneo husika ni eneo ambalo halina ulinzi, pia hakuna umeme. Tukio hilo limegundulika asubuhi ya leo. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.